Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu Mwanamke na Ramadhani. Bado tuko pale pale katika kuelimishana. Huu ni mwezi wa Ramadhani mtukufu ambao tunauzungumzia na mambo yake mazuri ambayo anatakiwa mwanamke ayafanye katika mwezi huu mtukufu na yale ambayo mwanamke anatakiwa asiyafanye. Katika kipindi hiki na kilichopita tunazungumzia yale ambayo mwanamke anatakiwa asiyafanye katika huu mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo hayo ni haya yafuatayo: taakhiru salati au waqtiha bisababi naum, fala tusalli dhuhra illa ma'a al-asr wala tusalli al-asra illa ma'a al-maghrib, wa hadha khata'un kabir wa tafritun adhim, fahadhihi yukhsha ala siyamiha alla yuqbala bisababi dhalik. Mwanamke anatakiwa asiicheleweshe swala, haifai taakhiru salati au waqtiha bisababi naum, kuichelewesha swala, kuiepusha na wakati wake kwa sababu ya kulala. Maana kuna wanawake ambao mwezi wa Ramadhani ni mahodari wa kulala, kazi yao ni kulala tu wao, yaani Ramadhani kama imeletwa kwa ajili ya kulala. Hii inamfanya mwanamke wako, baadhi ya wanawake anaiswali swala ya dhuhuri pamoja na alasiri, swala ya alasiri anaiswali pamoja na magharibi. Hili ni kosa kubwa, haifai kufanya hivi. Jambo hili linashelea, yani kunachelewa kwamba mtu inawezekana saumu yake pia, yani hili likawa ni sababu ya kutokukubaliwa saumu yake. Iswali swala kwa wakati wake. Waqad qala jamun min alulamai fi qawlihi ta'ala fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun hum alladhina yuakhirunaha an waqtiha. Kundi la wanawachuoni limesema kutokana na hii aya aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika juzu Amma, hii juzu ya 30, Suratul Maun, Allah anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya watu wenye kuswali. Alladhina hum, watu ambao an salatihim sahun, swala zao wanazichelewesha. Wanazichelewesha ndio kama hivi alasiri, adhuhuri anakuja kuiswali kwenye alasiri, alasiri anakuja kuiswali pamoja na magharibi. Hawa ni watu ambao Allah anasema wele wao wenye kuzichelewesha swala, wele wao watu ambao swala zao wanazichelewesha. Yani maana yake ni kwamba ndio hivi so, wakati wa dhuhuri, swala ya dhuhuri anakuja kuiswali kwenye alasiri, swala ya alasiri anakuja kuiswali kwenye magharibi. Kwa hiyo hawa wana adhabu kali. Wanawachuoni wanasema ndio hawa alladhina yuakhirunaha an waqtiha, watu ambao wanazichelewesha swala zao kutokana na wakati wake. Kuna watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna watu wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Nani kakwambia uswali Ramadhani mpaka Ramadhani? Mungu siku zote yupo na anasema Allah, inna salata ala almu'minina kitaba mawquta. Naam, swala kwa waumini ni faradhi yenye kuwekea wakati. Yani swala kwa waumini ni faradhi yenye kuwekea wakati, ina wakati wake maalum. Usiswali unavyotaka wewe. Inna salata ala almu'minina kitaba mawquta. Naam. Kwa hiyo uswali swala kwa wakati wake kama ulivyopangwa. Alafu kuna baadhi al-akhwat, Allah awaongoze, kuna baadhi ya kina dada baadhi ya kina mama, Allah awaongoze, wanamaliza wakati wao wa Ramadhani ni sawasawa, iwe ni usiku au ni mchana, bin nadhari ila ma harrama Allahu alaihin, kuangalia vitu ambavyo Mungu ameviharamisha. Wanaangalia vitu ambavyo Mungu ameviharamisha, au samai lmizmar, kusikiliza mambo ya nzumari, miziki haya, watarabi na tarab. Fataraha tutabiu lmusalsilat, utamwona anafuatilia Musalsilati hii ni tamthilia hizi, anafuatilia kanda hizi za video ambazo zinaonyeshwa ndani yake mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi wa Ramadhani ameangalia katika miezi hiyo mingine pia hajatosheka, mpaka kwenye mwezi ambao ni rehma kwake, ni maghfira kwake, mwezi ambao huu ni itqu minan nari kwake, arudi kwa Mungu wake, aachane na mambo hayo. Huenda akafa kwenye mwezi huu, Mungu akampokea vizuri, akarudi kwa Allah salama salimini. Ndiyo bado kabisa, ndiyo moja kabisa anaangalia madude ya balaa balaa. Tena anaona Ramadhani ndio fursa nzuri ya kutumia vitu hivi. Anasoma magazeti yasiyokuwa na mpango, yasiyokuwa na maadili, yenye suwaru majina au akhbaru saqitin, habari za kipuuzi, wasaqitat min almumathilina walmumathilat. Ukhti almuslima, dada yangu Muislamu, inna umrak wa sam'ak wa basarak satusalina anhu yawma alqiyama kama qala rabbuk subhanahu inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mpendwa dadangu, umri wako, masikio yako, macho yako, utakwenda kuuliziwa hivi vitu siku ya Kiyama, ulivitumia vipi? Allah anasema inna as-sam'a wal basara, masikio na macho, wal fuad, moyo, kullu ulaika, vitu vyote hivyo, kana anhu mas'ula, utakwenda kuuliziwa hivi vitu ulivitumia vipi? Hilo lazima ulijue, muda wako uliutumia vipi. Mtu haingii peponi wala haingii motoni ila atauliziwa umri wake ameutumia vipi katika maisha yake haya. Umejipanga vipi? Umejichunguza ukauona umri wako unavyoutumia? Ramadhani tukufu imekuja hii, jirekebishe ndani ya Ramadhani. Hakuna muda munasib, hakuna muda muwafik, muda ambao ndio wenyewe kwa kujirekebisha mtu. Kama ni kuacha madudu aache madudu, kuacha sigara, kuacha pombe, kama huu mwezi wa Ramadhani mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba, mguu wa mtu, miguu yake miwili haitonyanyuka ikasogea mbele siku ya Kiyama mpaka aulizwe mtu kutokana na mambo manne. Miongoni mwa hayo mambo manne ni umri wake aliumaliza vipi. Ndugu yangu, dada yangu, umejiandaa vipi kukutana na Mola wako? Tumia fursa ya mwezi wa Ramadhani. Tunazungumza sana kwenye huu mwezi wa Ramadhani kwa sababu ndio mwezi wenyewe hasa wenye mambo mazuri. Kwa hiyo dada yangu, in kana ladaiki faragh min alwaqt fasmai ashritat alkhair, ikiwa una muda, Mwenyezi Mungu hakukupa shughuli nyingi nini, una muda wa kutosha, basi muda ambao huna shughuli nyingine, basi ndio wakati mzuri wa kusikiliza kanda za Qur'an, kanda za mawaidha, mambo ya kheri, kuangalia Africa TV na TV zote za dini zenye kuonyesha mambo mazuri. Min Qur'an, usikilize Qur'an, au usome Qur'an, au usikilize mihadhara au fatawa. Masala mengi watu wanauliza yanajibiwa na wewe unafaidika. Litakuna fi mizanik, ili haya yawe katika mizani yako. Washtari majallatin islamia, soma magazeti ya Kiislamu, soma magazeti ya An-Nur, soma magazeti yote unayojua ya Kiislamu yale. Taqraina fiha al-aya, utasoma mle mnakuwa na aya, wal hadith, hadithi za Mtume, wal qissati al-islamia, visa vya Kiislamu, wama yanfauka dunya wal akhira, au wama yanfauka dunya wa akhira, na mambo ambayo yatakunufaisha wewe duniani na akhira. Badala min majallati la tajma'ina min qira'atiha wa nadhar ilaiha illa alwizra wal ithm, kuliko kusoma magazeti ambayo hukusanyi wala hunufaiki nayo kwa kitu chochote isipokuwa kuangalia tu mambo ya kukupa wewe madhambi na mizigo mikubwa ambayo hutashindwa kuibeba kesho kwenda nayo mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qad sanna lana auradan, Mtume sallallahu alayhi wasallam qad sanna lana auradan, ametuletea au ametuanzishia sisi nyiradi. Tuqalu fi sabah, mtu anazisoma asubuhi, Walmasaa, na jioni. Fakam min alakhawati yansainaha bihujjati amali lbait au nuzuli dhaif. Wanawake wangapi wallahi kwa kushangaza ambao wanazisahau hizi adhkari, hawazisomi kwa hoja ya kwamba ana kazi za nyumbani, yuko bize na kazi za nyumbani, au ana mgeni. Subhanallah, wallahi mtihani huu, yani mtu hana muda eti kwa sababu ya kazi za nyumbani. Wewe huna utaratibu wa kupanga, lakini kazi hizi za nyumbani una mambo yako mengine unayafanya. Utasikiliza manyimbo ya ajabu ajabu, utaangalia mapicha ajabu ajabu. Wewe unaidai kwamba una kazi za nyumbani, lakini kusoma adhkari za asubuhi huna muda, mgeni amekuja. Lakini wewe ndo anayekuja mgeni ukamwekea hayo manyimbo, ndo anayekuja mgeni ukamwekea hizo TV, wamwekea yani yale ya ovyo ovyo, ndo waona utamfurahisha. Lakini amekuja ukamwekea Qur'ani, a. Amekuja ukamwekea nini? Ukamwekea labda mihadhara, a. Malaki ya ukhti, una nini ndugu yangu wewe? Wakati ndio huu, utakuja kuukumbuka huu, lakini ushakuwa kaburini. Utakuja kuukumbuka ung'ate kidole, lakini wapi tena? Kwa hiyo sisi tunakumbushana, bado uko hai, unasikia, huumwi, umzima. Huu ndio wakati wa kumrudia Mungu wako na kuacha yote mambo ya ajabu ajabu. Ihrisi alaiha, jitahidi kuyafanya mambo ya kheri. Lima laha min alhifdhi laka min shayatin aljinni, kwa sababu mambo ya kheri na adhkari ukiyafanya pia ni kinga yako kutokana na mashetani majini, wal insi, na watu. Watakunina fi hisni rabbani, utakuwa katika kinga ya Mola wako, min kulli sui, kwa kila jambo baya, na utapata malipo makubwa na thawabu kwa kuyafanya haya. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nadhani nisikuchoshe kwa kukwambia maneno mengi. Kwa leo tutaishia hapa, ila tu nakusihi usikose kufuatilia vipindi vyetu kupitia Africa TV. Kwa leo ninasema kwa kukuaga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila.
Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.